Haleluya, haleluya, haleluya! Shalom, shalom, shalom wapendwa, natumai mko sana, natumai Mungu amehifadhi, anawalinda nako nanyi hadi wakati huu. Leo ningependa tuangalie, nimehuzunishwa sana kuona majarida, kwanza gazeti ya leo asua, pia kwa mitandao ya kijamii unapata kuna watu wameanza kujitokeza kwa kusema vile waliacha kanisa, vile waliacha wokovu, wanasimulia masaibu yao, tuliacha Mungu. Hata watumishi wa Mungu, niliona mwingine mpaka amevalia zile sare za kuhani, anatoa zile, anazitupa, anasema hizi ni takataka. Tumeona watu wengi sana mpaka wanachapisha tisheti, wanaongea, wanasema tuliacha kanisa lakini hatukuacha Mungu. Wanajitokeza. Kwa nini wale watu wako na uchungu kwa ajili ya kanisa? Kwa nini wale watu wameudhika na kanisa? Ikukuwa mipango ya Mungu mtu kupotea. Hauwezi kutenganisha kanisa na Mungu. Biblia yatuambia kwamba maisha ya kanisa iko kwa Mungu. Kitabu cha Kolosai 1:18. Hauwezi kutenganisha kanisa na Mungu. Ndio maana kitabu kile cha Matendo ya Mitume 2 tuambiwa walikuwa wanakusanyika katika hekalu. Daudi anasema mtukuze Bwana kwa hekalu la Mungu. Zaburi 150 mstari ule wa kwanza. Kwa nini wale watu wanamchukia Mungu? Inasema we stop going to church. Yaani watu wanasimulia sababu zao za kuacha kwenda kanisa. Na nikagundua tatizo ni rahisi sana, ni mizigo kanisani. Tunatwika watu mizigo kanisani. Mipango ya Mungu ilikuwa watu waende kanisa kuomba. Ndio maana Yesu anasema nyumba ya Baba yangu ni nyumba ya maombi. Tukiangalia Paulo, Petero na Yohane walikuwa wanaenda kanisa kuomba. Lakini makanisa mwetu tumeweka kutwika watu mizigo. Kwa hivyo watu wanachoka, wanasema punda amechoka. Ni mizigo walibebeshwa kinyume na matarajio yao. Walienda kukutana na Mungu wakabebeshwa mizigo. Wiki hii nilikuwa na mwezi huu nimehudhuria kongamano ya wachungaji mbili, na wote walikuwa wanaongelea masala hili kwa upande tofauti. Vile Mandela alisema anapigana na is fighting the white denominator and the black denominator kwa kitabu chake cha The Long Walk to Freedom. Kwa hivyo hata mimi nikaangalia hawa wachungaji wawili. Kuna mmoja alikuwa anaambia wachungaji, wacheni kubebesha watu mizigo, imekuwa kikwazo kwa Injili, na pia wewe inakuathiri wewe mwenyewe, maana unaweka matarajio ambayo imewazidi wale watu. Na njia rahisi ni kuacha kanisa. Makanisa inasalia tupu, maana watu wamebebeshwa mizigo. Alikuwa anaongea na akatuambia hii ndio chanzo cha msongo wa mawazo kwa wachungaji, maana unabebesha watu mizigo ambao huwezi kubeba. Naye kuna mwingine ambaye alikuwa anaongea amegawanisha watumishi wa Mungu, waumini kwa pande mbili, kufuatilia ile somo. Unajua kuna watu tunawalika theolojia tukufundishe jinsi ya kuchambua Biblia. Ati amegawa washirika na anaambia wachungaji wote wagawe washirika kulingana na ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:21 kwamba kuna Wagiriki ambao wanatafuta hekima na kuna Wayahudi ambao wanatafuta miujiza. Kwa hivyo alikuwa anasema kwamba kwa kila kanisa mugawe watu, ati wale watu ambao ni Wagiriki wale ndio wanaletaka pesa. Kwa hivyo lazima wabembeleze sana, lazima wale watu usiwakwaze, na wale watu uwanyonye kuwanyonya, maana wanakuja kwa muda mfupi. Kama una miradi tafuta miradi. Na watu walikuwa wanashabikia.
Na mimi nikaona hapa ndio iko shida, maana ule mtu umemweka Mgiriki anahitaji wokovu, anahitaji kukashifiwa, anahitaji kuambiwa ukweli. Maana Biblia kazi yake ni kukashifu, kuambia watu ukweli, kuelekeza watu kwa utakatifu. Kitabu cha Timotheo wa pili 3:16. Kwa hivyo ule mtu anasalia pale na msaidii, maana wewe umemweka ni Mgiriki. Na kwa nini wale watu wakaagi sana? Maana umewazidisha mizigo. Unabebesha mtu mzigo, familia yake inaacha huo Mungu. Wanasema huu ni Mungu aina gani ambaye amechukua zaidi? Huu Mungu aina gani ambaye anafilisisha? Huu ni Mungu aina gani? Kabla babangu afike kanisa tulikuwa tunafanya maisha mazuri, lakini tangu ajiunge na hapa amenyonywa kunyonywa, amechukua mikopo mpaka mzee amekuwa ana usemi. Mizigo kanisani, mtu alibebeshwa. Kuna mama tulimhubiria sana, tukamwambia jaribu sana uende kanisa. Vile alijiunga na kanisa, mchungaji yule mpumbavu amembebesha mzigo mpaka mama akasema, tangu nijiunge na kanisa hakuna hatua nimepiga, maana jinsi nanyonywa. Mchungaji anaenda nyumba kubwa. Kubebesha watu mizigo inaumiza kanisa, inalemeza injili. Kubebesha watu mizigo, wajakuja wabebeshe mzigo, wamekuja uwape neno. Kitabu kile cha Yeremia 3:15. Mchungaji ni ule analisha watu, kazi yako ni kuwalisha neno, si kuwabebesha mizigo. Twende moja kwa moja kitabu cha Matendo ya Mitume 15:8 hadi 10. Matendo ya Mitume 15:8 hadi 10. Somo hili liko kwa YouTube. Utaenda moja kwa moja, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Utaipata kutendeti na kwa ufasaha. Matendo ya Mitume 15 mstari wa 8 hadi wa 10. Biblia inasema, naye Mungu anayejua mioyo ya watu alithibitisha kwamba amewakubali kwa kuwapa nao Roho Mtakatifu kama alivyotupa sisi. 9. Hakufanya ubaguzi wowote kati yetu na wao. Alitakasa mioyo yao kwa imani. 10. Sasa basi kwa nini kumjaribu Mungu kwa kuwatwika au waumini mzigo ambao wale baba zetu wala sisi hatuwezi kubeba? Mungu abariki neno lake. Kwa hivyo kuna watu walijitokeza kwa utangulizi ya somo. Wale watu walijitokeza wakaanza kuhubiri mahubiri potovu. Wanaambia watu ati kwa kuokoka lazima ufanye tohara. Barnaba, Paulo na wazee wakaenda Yerusalemu kutoka Tarsus, umbali wa kilomita 480, kwenda kuuliza, je, hii maneno ni mambo gani? Hapa ndipo wanaambiwa kwamba nyinyi mbona mnamjaribu Mungu? Si yule Mungu bora alimpokea Kristo, aliwapa Roho Mtakatifu, mbona nyinyi mnawakashifu? Na akasema, mbona mnawabebesha mzigo ambao nyinyi hamwezi kubeba wala baba zetu hawakubeba? Kuwapa sheria nyingi ambazo nyinyi hamwezi, kuwapa vikwazo ambazo hamwezi, kuwapa masharti ambao hamwezi kutekeleza. Wakaambia, sikiza, nataka mfanye mambo haya, muhakikishe kwamba mnazingatia mambo haya, msifanye usherati, msikule nyama ambayo imetolewa kafara, ambayo iko na damu, na masharti kidogo. Na hii ni kitu ambacho kinaendelea, tunabebesha watu mizigo hatuwezi kuyabeba. Nataka nyumba kubwa, je, unaweza kuilipa? Hey, washirika, nataka nikue niishi mtaa tajika, unaweza? Nataka watoto wangu wasome ughaibuni, je, unaweza kuwalipia wenyewe bila kutwika watu mizigo? Utawatwika mizigo, wanatoroka, Wagiriki wanatoroka sana, ndoa zao zinasambaratikaga sana kwa ajili ya kanisa. Umeweka Wagiriki. Hey, mimi hawa ndio my pillars. Wanapachika wasichana mimba, mchungaji hawezi kuwataja. Maana wale kazi yangu ni kuwanyonya, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba wametoa kutoa. Huyo mchungaji alikuwa anasema hata kama ufikiri mradi, fikiria leo, wapee, wabebeshe mizigo. Ndio kwa ajili wakae kanisani, maana mizigo ndio wamebebeshwa, si hata wapendi Mungu. Anaenda pale anabebeshwa mizigo na inakuwa ni kuhujumu. Ndio maana Mungu anasema mnanijaribu, mnanijaribu, mnajaribu hasira yangu, maana nimewaletea watu uwakuze, lakini wewe umewaweka cash cow, umeweka ng'ombe wa kukamua maziwa, unawatwika mizigo ambayo nyinyi hamwezi kuyabeba. Na hii ni kanuni mbaya zaidi. Ati yo wacha wabebe mizigo. Wewe unaweza kubeba. Ambia mtu kitu ambacho unaweza. Tumejua wachungaji ambao tulikuwa tunakutana nao wanasema hawana neema ya kufunga na kuomba, na ndio unaonaga pale wanatangaza tutakuwa na kuomba na kufunga, tutakuwa na kuomba na kufunga. Kuna mchungaji tulikuwa na Morning Glory mahali, huyu mchungaji ndio wa kwanza kutaja we nani nani utaongoza, lakini hata siku moja hawezi kuja, hawezi kuja hata siku moja Morning Glory, na ni mchungaji. Kubebesha mizigo yenye hauwezi. Kama huwezi kufunga, wacha kuambia watu wafunge. Kama huwezi kuomba, wacha kuambia watu waombe, maana wewe unakuwa mnafiki. Kubebesha watu mizigo usiyoweza kuyabeba, na hii ni ubaguzi. Maana kubebesha watu mzigo lazima uwatenge. Kitabu cha Yakobo 3:1 Biblia inasema usikuwe na mapendeleo. Ndio maana Biblia hapa inaanza kwamba Mungu hana ubaguzi. Inakuwaga tayari umepima watu, ndio uanze kuwabebesha mizigo, lazima uwatenge. Useme wale watu ndio natambua, wale watu ndio wameshikilia kanisa, wale watu ndio watu wangu, lazima uwatenge. Na hiyo Biblia inasema ni dhambi kutenga watu kulingana na maisha yao, hali yao ya kifedha ni dhambi. Kitabu cha Yakobo 3. Na hii ndio ubebesha watu mizigo, lazima uwatenge. Mizigo inaonyesha unafiki, maana lazima ujifanye unaweza kubeba. Unajifanya ni kama unapiga jeki, lakini we mwenyewe unajua uinui. Kubebesha watu mizigo ni unafiki. Kitabu cha Mathayo 23:1. Angalia vile Wafarisayo ndio wakubebesha watu mizigo. Wanasema leo tunaenda, leo wachungaji wanapenda kutaja sana. Unasikia hata kutoa. Tunaenda kongamano, wachungaji wanaambiwa wachungaji watoagi, wachungaji watoagi, wachungaji watoangi fungu la 10, lakini wale ndio wanashinikiza, maana ni unafiki. Ukitaka kubebesha watu mizigo lazima kwanza wewe ujifanye wewe ndio mstari wa mbele. Twende Mathayo 23:1. Biblia inasema kisha Yesu akaambia umati wake, umati wa watu pamoja na wanafunzi wake. 2, walimu wa sheria na Mafarisayo wana mamlaka ya kufafanua sheria ya Musa. Kwa hiyo shikeni na tukeleza chochote watakachokuambia, lakini msiage matendo yao, maana hawatelekezi yale wanayo yahubiri. Fuatilia 4. Ufunga mizigo mizito na kuwatika watu mabegani, lakini wao wenyewe hawataki kunyosha hata kidole wapate kuibeba. Hii ni tabia ya Wafarisayo. Wafarisayo ni wale wafanyi vile wanasema, wanafanya kinyume. Wanakuambia leo tutatoa, leo tutafunga, leo tutafanya hivi, lakini hao wenyewe hawafanyi. Wanabebesha watu mizigo mizito.
Mizigo mizito. Unapeleka watoto wako ughaibuni wakasome, ni ngapi unatoa? Unaenda mtaa tajika, ni ngapi unatoa? Unataka kucheza gofu, ni ngapi unatoa? Unataka gari ya kifahari, ni ngapi unatoa? Mfarisayo, watu wanafiki. Kubebesha watu mizigo ni kuwafanya watumwa. Unawafanya watumwa, maana kuna vitu hawezi kufanya. Unawafanya wakuwe watumwa wako, kuwabebesha mizigo, maana lazima uwadekeze, lazima uwapambaze, lazima uwatumie akili ili waweze kutoa. Lazima utumie ukora, lazima utumie udanganyifu. Uwaambie toa ndio njia zako zifunguke, toa ndio ufanye nini, toa ndio yani nakuaga ni ukora, ndio wafanye vile unataka. Unafanya watu wakuwe punda. Kanisani watu ni punda badala kuwa kondoo. Kubebeshwa mizigo, punda. Mtu hawezi kung'ara, maana pesa yote ametoa, ako na mikopo kila mahali. Unapata mtu ako tajiri, lakini watoto wake wanasoma wapi? Maana hawezi, ana pesa yote, alibebeshwa mizigo. Ndio unapata wale ndio watu wanatoka kanisani wanaongea mbaya juu ya Injili. Injili iko sawa, ni mizigo walibebeshwa. Injili haina dosari, ni mizigo walibebeshwa. Kubebeshwa mizigo unakuwa punda. Kwa hivyo ni wewe unaamua kuwa punda. Ukiona mtu anakubebesha mzigo, muulize unatoa ngapi, maana anataka kukuwe punda. Punda ndio ubebeshwa mizigo. Kitabu cha Mwanzo 49:14 hadi 15. Yakobo anaongelesha watoto wake. Yakobo anasema, we Isaka utakuwa punda. Atakuwa punda. Punda ni ya kubeba mizigo mizito. Kwa hivyo kuna Wakristo ambao ni Isaka, ambao wanabebeshwa mizigo. Wanabebeshwa mizigo kanisani, ndio wanaongea vibaya. Mimi nikiona kwa mitandao najuaga ni mtu alibebeshwa mzigo akakosa kufika malengo yake, akachukia Mungu. Alibebeshwa mizigo akafilisika, akachukia Mungu. Alikosa kufanya kitu akafilisika, akachukia kanisa. Najuaga ni mtu alifanywa akakuwa punda, lakini ukikuwa kondoo hakuna siku utachukia kanisa. Watumishi wa Mungu, unaumiza kanisa kwa kubebesha. Ule mchungaji alikuwa anasema uko na washirika 20, mbona unawaambia wanunue vyombo ya 700,000? Ati unajilinganisha na kanisa ingine, unajilinganisha na kanisa ingine, haujui uwezo wao, haujui. Kuna kanisa mchungaji rafiki yangu hata hana bana. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa ananihadithia, ananiambia kwamba kanisani mwake aliombea mama dadake ako ng'ambo, huyo dada akapona. Sasa huyo dada ndiye anafadhili kanisa, wamejenga kanisa ghorofa kubwa sana, na huo mchungaji amejengewa nyumba ya kifahari ushago. Kwa hivyo unapata kadri rafiki yako unaanza kusukuma washirika wako pia kujengea nyumba kaa hiyo, lakini haujui uwezo ya huyu mchungaji, hauna ufahamu ya huyu mchungaji. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema sana usifanye watu wakuwe punda. Isaka akaambiwa atakuwa punda. Hatuko pale kufanya watu wakuwe punda, tuko pale kuwapeleka mbinguni. Hatuko pale kufanya watu wakuwe punda, tuko pale wakuwe wana kondoo, wakuwe watumishi wa Mungu. Tuko pale kuwakuza. Kitabu cha Efeso 4 11 hadi 13. Hakuna pale kazi ya kufanya watu wakuwe punda. Ati wanahama kanisani mwako unaanza kuwakashifu. Hapana, ni kwa vile uliwafanya wakakuwa punda. Walitoa, walitoa, walitoa mpaka hawana kutoa. Mke wake akatoroka, watoto wakamuasi Mungu, maana baba yao amefanywa punda. Tufanye kazi, tufanye kazi, watumishi wa Mungu. Hakuna aibu kwa kufanya kazi, ili usikuwe mzigo. Huduma yako ijashinda ya Paulo. Paulo alikuwa mtume ya watu wa mataifa, lakini Paulo anafanya kazi ili asiwe mzigo, asibebeshe watu mzigo. Paulo anasema mimi ile ya huduma yangu nilifanya. Acheni mchezo. Aliwaambia nimefanya kazi na mkono wangu mwenyewe ili nisikuwe kikwazo. Wakorintho wa kwanza, soma pale 9 kuanzia mstari wa 12, 15, 14. Jamaa anasema nimefanya kazi na mkono yangu ili nisikuwe kizuizi ya Injili. Anafanya kazi, lakini wewe unasikia aibu. Ati juu ni askofu huwezi kwenda kufanya kazi. Unaongoja wabebeshe mizigo, mizigo ya kodi, mizigo ya karo, mizigo ya chakula. Kwani we ni kiwete? Unabebesha watu mizigo, wanakudharau, wanakuzoea, wanakupuuza. Fanya kazi kwa mkono yako. Mtu ambaye anajituma, Mungu anabariki. Fanya kazi kwa mkono wako ili usikuwe kikwazo. Maana ule mtu ilikuwa okoke, lakini ile mzigo umembebesha, ameacha Mungu, anaanza sasa kutukana kanisa. Anaandika post, content yake ni kwa kukashifu kanisa. Maana kuna mzigo alibebeshwa. Kuna mchungaji alikataa kujituma, ikakuwa kizuizi kwa Injili. Paulo ni Mfarisayo, amesoma. Paulo alitoka kwa familia ya tajiri. Kudhibitisha, Paulo alikuwa na uraia ya Kirumi, na ilikuwa unapewa kama umenunua shamba. Kwa hivyo Paulo alinunua shamba ndio akakuwa raia wa Rumi. Alienda kwa the best university. Paulo ni mtu alijulikana, lakini jamaa haogopi kufanya kazi. Anafanya kazi ya hema, anakutana na Aquila na Priscilla, wanafanya kazi ili agharamie huduma yake. Kwa miaka 6 tangu nihubiri, sijawahi kupata hata shilingi ya mtu, lakini sinaendelea. Si tunalipa kodi na nini inafanya? Tunaandika vitabu, tunafanya vitu kadha wa kadha ili tuweze kufanya, tusikue mzigo. Tunakuhubiria ubarikiwe, tusiwe kikwazo kwa maisha yako. Ukibebesha watu mizigo, wanachukia Mungu wako. Wewe unasema tutabarikiwa, lakini nikiangalia akaunti yangu ya benki imefilisika. Maana mizigo tumewabebesha mno. Mungu mwenyewe ametuita tupunguzie watu mizigo, tuwasaidie, si kuwaongeza mizigo, tuwafanye wakuwe huru, wakuwe na amani. Lakini unapata ndoa nyingi zinasambaratika, maana mizigo watu wamebebeshwa kwa kanisani, mchango baada ya mchango, hakuna kutulia. Mpaka hii ndoa mke anakuuliza, kwani wewe unaga akili? Mchango baada ya mchango. Maana huyu jamaa ye kazi yake ni kutaja. Yesu alikuja ili atufanye tukue huru. Ukisoma kitabu cha Luka 4:14, 18 hadi 19, Yesu anasema Roho wa Bwana ako juu yake, amemfanya wakfu ili ahubiri habari njema. Habari njema si ya madeni, habari njema sio upungufu, habari njema sio umaskini. Habari njema kwa watu maskini, kuwaweka huru, kufungua watu macho. Na wewe unafunga watu macho kwa miujiza gushi ili uweze kuwabebesha mizigo. Hey, toa nadhiri, sijui nini, sijui ufanye nini, panda madhabahu, sijui nini nini. Hii ni mizigo utabebesha watu na wanachukia Mungu, mpaka wanatokea kwa runinga wanasema vile waliacha Mungu. Ni kanisa ndio imekuwa kikwazo. Amekuja kutukomboa. Na we mbona unafunga watu kwa kuwabebesha mizigo? Mbona unabebesha watu mizigo? Uliitwa ubebesha watu mizigo. Paulo anaambia Timotheo, dini haiwezi kukufanya utajirike sana. Kwa hivyo ukiona mtu anatajirika sana kwa ajili ya Injili, ujue kwamba kuna mahali anabebesha watu mizigo. Usibebeshe watu mizigo. Usibebeshe watu mizigo. Yesu anatuita. Hujaitwa ubebeshwe mizigo. Hujaitwa ubebeshe watu mizigo. Bali umeitwa ili ile mzigo ambao uko nayo ulete kwa Yesu akuondolee. Mathayo 11:28. Biblia inatuambia njooni kwangu nyinyi msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapa mapumziko. Kanisa ni mahala pa faraja. Kanisa ni mahala pa amani. Lakini ukibebeshwa mzigo utakuwaje na amani? Akili yako yote ni vile utapata pesa ya kuleta kubebeshwa mzigo, si kutafuta Mungu. Tafuta Mungu. Jana nikakufunza nikakwambia kwamba ukipata Mungu umepata vyote. Kwa hivyo we pale unajivunia, unaona vile ninanunua magari, lakini watumishi wako wanakaa namna gani? Watu wako wako namna gani? Hawawezi kupata baraka wakikupa kwa moyo ambaye imesononeka. Mungu anapenda mtu anatoa kwa moyo. God love a cheerful giver. Lakini akikuwa mzigo hawezi kufurahia. Anatoa maana anaogopa usimlaani. Anaogopa vile umemfanyia, vile umempea vitisho. Usipofanya hivi, kuna mwenye tulimwambia akakosa, akapoteza kazi, akapoteza kandarasi. Kwa hivyo unawafanya wanakuwa na hofu. Inaitwa manipulation, ndio wabebeshe mizigo. Ndio maana Mungu anasema kiboko ya mchungaji itakuwa kali sana, maana wewe umebebesha watu mizigo sana, wakamchukia Mungu. Biblia inasema anafanya kila kitu ikuwe chema kwa wakati wake. Utaendesha gari ya kifahari kwa wakati wake. Wacha kulazimisha watu. Je, uko na pesa ya kufuel V8? Je, uko na pesa ya kuishi kwa estate? Tunaonaga watu wawili wameongezeka, anatoka single room anaenda kwa 3 bedroom. Kwani miujiza gani imefanyika kama si kubebesha watu mizigo? Tuache kubebesha watu mizigo au kuitwa kwa ajili ya hiyo kazi. Unakuwa unahujumu Injili, unakuwa kikwazo kwa Injili. Paulo hakuona ati mimi sasa nisikie haya kujengea watu wema. Hapana. Anaenda kwa soko, kando ya soko anajengea watu wema ili apate nauli ya kufanya huduma. Lazima tuambiane ukweli, tuache injili ya kudanganya watu.
Wacha kubebesha watu mizigo. Watu wampende Mungu. Inauma sana watu wanamwacha Mungu, maana vile walipitia masaibu yao kanisani, mateso yao kanisani, vile walinyonywa kanisani. Mtu baka anasema akiangalia rika zake wako na mashamba, yeye hana kitu, na anajiita mtumishi wa Mungu. Akijiangalia wale wenzake, wale walevi wako na mashamba, ni kwa vile ile mizigo alibebeshwa angenunua shamba. Akiangalia rika zake, wale watu wanafanya nao kazi ambao ni wapagano wamepiga hatua, yeye ako pale hana kitu, maskini oyae, maana alibebeshwa mizigo. Usikubali kuwa punda kanisani. Usikubali kuwa punda kanisani. Hakuna mtu atakuhukumu kwa kutoka kwa kanisa yake juu amekufanya ukuwe punda. Kitabu cha Warumi 8:1 inasema hakuna hukumu kwa yule ambaye ndani ya Kristo. Ukiona mahali ni pesa pesa, ujue pale hakuna Mungu. Kanisa ni mahali pa maombi. Kanisa mitume walidumu kwa maombi na mafunzo ya mitume. Mitume wako wanabebesha watu mizigo. Mbona tunabebesha watu mizigo? Mbona tunabebesha watu mizigo? Yesu anatuambia tuende kwake atuinulie mizigo. Mbona ubebeshwe mizigo? Kuna injili wachungaji wapendi, lakini tuambiane ukweli, usaidie watu. Fanya kazi, fanya kazi kwa mkono yako. Watu wa Biblia walikuwa na taaluma. Huwezi kusema mi kazi yangu tu ni kulaza damu, kazi yangu tu ni kutulia, kazi yangu tu walete. Paulo anasema alifanya kazi kwa mkono wake mwenyewe ili asikuwe kikwazo. Kwani wewe umemzidi Paulo na nini? Huduma yako ni kubwa namna gani? Na hata hapa kwa Jenga ujulikani. Unasema oh, mimi wacha waniletee, nasikia aibu kushona viatu, nasikia aibu. Mimi nilikuwa nahubiri na nanyunyiza dawa ya kunguni ili nipate kodi. Ndio maana nikikuhubiria na kuhubiria bila kukubembeleza. Juu najua hakuna shilingi nimepata kwako na anaendelea na huduma. Tuambiane ukweli, utukufu wa Bwana idhihirike. Ufalme wa Mungu ni wa nguvu, si wa maneno. Na hii nguvu itapatikana tukifanya vitu vilivyo bila kulaghai watu. Maana unataka kuwa na pesa, ni Mungu anabariki. Biblia inasema anapeana nguvu ya kujenga mali. Kumbukumbu la Torati 8:18. He give power to make wealth. Si lazima ati wale watu uwanyonye ndio ujenge mali. Utapata hiyo mali, watoto wako wanaharibika. Utanyonya watu, watoto wako ndio wachungaji, watoto wachungaji wameharibika kila mahali. Maana tuwaonyeshi jinsi ya kufanya kazi, tunaonyesha uzembe, ukora na nini. Nimeona wale ndugu za Kanyari na Kanyari mwenyewe, angalia nini wanafanya, mahubiri gani wanahubiri. Juu alifundishwa badala ya kufanya kazi laghai watu. Hii ndio kitu tunafanya. Oh, tuanze kuwauzia hope. Ukiwa mimi nafurahia mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Julian Kyula. Yeye anasema mimi ni mfanyabiashara. Wewe unajulikana kwa nini? Unajulikana kwa nini? Utanunua shamba na nini? Vile Jeremiah tunamhubiri na alinunua shamba kwa pesa yake. Isaka, Yakobo walinunua shamba kwa kazi ya mkono yao. Ibrahimu pia. Wewe unanunua shamba kwa kulaghai watu. Kazi gani? Ndio imefanya kusajili kanisa imekuwa ngumu. Maana wanaona kila mtu ni mlaghai. Tunaona kila mtu ni mlaghai.
Tufanye kazi ya Bwana, maana hii kazi, chochote unafanya Mungu atakutuza. Hakuna kazi ya Bwana inaenda hivyo. Kwa hivyo, wapendwa, ningependa siku ya leo tuamue kwa kauli moja, hakuna kubebesha watu mizigo. Wacha wakupe wapate baraka, lakini wakikupa kwa ile moyo ambaye hajafurahia, hakuna baraka pale. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunatubu kwa kubebesha watu mizigo. Baba, tunatubu kwa kukubali kubebeshwa mizigo. Mfalme wa ajabu, tupe hekima, tuwezeshe Mwokozi kufanya mambo ambayo inastahili kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Tuko katika mtaa uitwao Mukuru kwa Njenga, kando ya shule ya Embakasi Girls. Kuja pale tushirikiane kwa pamoja. Mungu akijalia, kila jioni tutakuwa hapa tushiriki neno la Bwana. Bado kuna mafunzo mengi ambayo tujamalizia, na kwa upendo wa Mungu tutaweza kukamilisha mafunzo hayo. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Ukisema nataka kusimama na hii huduma, umekaribishwa sana. Tuma mchango wako kwa njia ya Mpesa 0725 102 528, 0725 102 528. Barikiwa.